Salamu ni nazo za Hans van der Pluijm na amewashauri klabu ya soka ya Yanga kuweza kuachana na striker raia kutokea nchini Ghana na kusema kwamba kiasi cha fedha ambacho nyota huyo au mshambuliaji huyo anakihitaji hakiendani na kiwango ambacho alicho nacho. Maanake ni kwamba kwa mujibu wa Hans van der Pluijm, anamfahamu vizuri nyota huyo ambaye anatajwa kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga. Yako mengi zaidi pia ambayo nitakufahamisha kuhusiana na ambayo yanaendelea kuchukua nafasi kote ulimwenguni, kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Unaweza kutembelea kwenye ukurasa wetu rasmi wa mtandao wa kijamii wa Instagram kwa kuandika Voice Kitaa TV. Pale pia unaweza kuweza kuacha maoni yako, lakini pia nakukumbusha wakati ukiendelea kutufuatilia, ni muhimu kuweza kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na nyingine nyingi tu ambazo bado zitaendelea kuweza kutoka kwa wakati tofauti tofauti. Unafahamu kwa hivi sasa tuko mapumzikoni, lakini tarehe 13 rasmi ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara itarejea, lakini tayari kuna baadhi ya mataifa wameshakwisha kufuta ligi zao ikiwemo Rwanda ambao wenyewe wameikabidhi APR ushindi, wameikabidhi APR ubingwa wa ligi hiyo, lakini pia ligi kama Ufaransa tayari ligi 1 ilishakwisha kufutwa na baadhi ya ligi nyingine, lakini nyingine zinaendelea kama kawaida ikiwemo ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, Bundesliga pale nchini Ujerumani inaendelea, lakini pia ligi ambayo inafuatiliwa na watu wengi zaidi duniani naizungumzia EPL pia iko mbioni kuweza kurejea. Kwa hiyo burudani zinarudi kama zamani ama kama ambavyo tuliweza kuweza kuzoea, lakini pia wakati huo huo ambako ligi zitakuwa zinarudi, dirisha kubwa la usajili litakuwa linafunguliwa ama litakuwa limeshakwisha kufunguliwa na timu zitaruhusiwa nafikiri kuweza kuendelea na usajili kama itakuwa ni hivyo baada ya ligi kuendelea na dirisha kuweza kufunguliwa. Maanake ni kwamba timu zitaendelea kucheza, lakini dirisha la usajili nafikiri linaweza likaendelea, lakini wachezaji watasubiri mpaka msimamo utakapokuwa wa ligi utakapokuwa umeweza kuweza kumalizika. Sasa kocha wa zamani wa kikosi cha Yanga, namzungumzia Hans van der Pluijm, amesikika na kuweza kuwapa ushauri ambao huu Yanga anatakiwa kuweza kufanyia kazi kuhusiana na nyota ambaye anatajwa kuweza kujiunga na kikosi hicho, na anasema kwamba amesikia Yanga inakaribia kuweza kumsaini nyota Burkina Faso ambaye anaichezea Asante Kotoko ya pale nchini Ghana, kwamba mwanzo nilisema ni raia wa Ghana lakini ni Burkina Faso, ila ligi ambayo anaichezea ni pale nchini Ghana na anaichezea Asante Kotoko, na huyu ni Song Yokuba ambaye anazungumziwa ama alikuwa akitajwa kuweza kujiunga na mabingwa wa kihistoria na wazungumzia Yanga kwenye dirisha kubwa la usajili litakapokuwa limeweza kufunguliwa ama baada ya dirisha kuweza kufunguliwa, na amewaambia kwamba waachane na nyota huyo ama wasimsajili nyota huyo. Hata hivyo ametoa ushauri kwa klabu ya soka ya Yanga kwamba hata Simba pia, maanake zote hizi ni klabu ambazo ziko hapa hapa nyumbani nchini Tanzania, juu ya mchezaji huyo kuwa hazipaswi kuweza kutumia kiasi kikubwa cha fedha kwa vile amejulishwa kuwa thamani yake bado haiendani na fedha ambazo anazihitaji. Yani kila ambacho anakipata tofauti na kila ambacho wanaweza kuja kuweza kukipata sasa baada ya wao kuweza kumsajili mchezaji huyo. Amezungumza na gazeti la Mwanaspoti kutokea nchini Ghana, Hans van der Pluijm, ambaye anakiri na kusema kuwa mmoja wa makocha wakubwa nchini humo amembonyeza kuwa pamoja na ubora na uwezo wa Yokuba si tishio kiasi cha timu yoyote ama timu nyingine kati ya hizo mbili kuweza kumwaga mamilioni kwa ajili ya kuweza kumsajili nyota huyo ama kwa ajili ya kuweza kuwa na aina ya mchezaji huyo, kwa sababu Hans van der Pluijm tunafahamu ni kocha na yeye amebonyezwa na mwenzake, na hii ni kwa mujibu wa gazeti la Mwanaspoti, gazeti la hapa nyumbani nchini Tanzania ambalo ndilo limeweza kuweza kuandika kuhusiana na taarifa hii ama kuhusiana na hiki ambacho kinazungumzwa kwa hivi sasa. Namnukuu, anasema kwamba hivi, sijawahi kumuona akicheza, ila kitu nilichokisikia ni kwamba anataka kiasi kikubwa cha fedha kutoka kwa Kotoko ili aongeze mkataba, amesema Hans van der Pluijm.
Nilimpigia simu rafiki ambaye anamfundisha timu mojawapo katika ligi kuu ya Ghana na aliniambia kuwa si mchezaji wa kipekee kiasi hicho cha kuwafanya watumie nguvu kubwa kuweza kumsajili ama kuweza kumnunua. Hans anasema kwamba pindi ligi kuu ya nchini Ghana itakapoanza atakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kuwatazama wachezaji bora na kuweza kuzishauri Yanga pamoja na Simba ili zipate nyota wazuri na wa daraja la juu kwa dau stahiki, yani kila ambacho wanakipata basi kiwe na sawa na kile ambacho wao wanakitoa. Na mnukuu hapa anasema hivi: pale ligi itakaporejea nitawafuatilia wachezaji kwa sababu pale nitakapotakiwa kutoa ushauri wa mchezaji gani asajiliwe atatakiwa awe bora zaidi ya mchezaji wa Kitanzania. Na pia kuhusu mwenendo wake na tabia ni vitu muhimu. Unatakiwa kuweza kumtazama kwa mechi za nyumbani na zile za ugenini. Hautakiwi kumsajili mchezaji kwa sababu tu meneja wake amekuambia kuwa ni mchezaji mzuri basi na timu ikajiridhisha ama mabosi wakajiridhisha na kuweza kumchukua mchezaji huyo. Mameneja na wachezaji wengi kutoka nchi tofauti tofauti wamekuwa wakitumia message kuniomba niwapendekeze wasajiliwe kwa timu za Tanzania, na nimekuwa na story ile ile kuwa ili nimpendekeze mchezaji anatakiwa awe na ubora wa daraja la juu zaidi ili kuweza kucheza ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Maana ni kwamba kwa kifupi, Hans van der Pluijm ni mtu ambaye anaweza kusema kwamba anaweza kuweza kutumika vizuri zaidi kama timu hizi pia zinaweza kuweza kumtumia kwenye issue ya scouting, kwa maana ya kuweza kutazama baadhi ya wachezaji ambao watakuwa wana wahitaji. Tetesi zinadai kuwa Yanga iko katika nafasi kubwa ya kuweza kumsajili nyota huyo na hasa mara baada ya Simba kuweza kujitoa katika mbio za kuweza kuwania kwa kile ambacho walichokidai kuwa wasimamizi wa mchezaji huyo wamekuwa na tamaa wakihitaji kiasi kikubwa cha fedha ili ajiunge nao. Na ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba Senzo Masingiza alinukuliwa na gazeti la Mwanaspoti na kusema kuwa wanasita katika dili la Yacouba kutokana na changamoto ya wasimamizi wake. Alinukuliwa Senzo na kusema huyo mchezaji wamekuja mawakala kibao ama mawakala wengi, na kila mmoja anasema ni wakala wake anasimamia, ndio maana tumeamua kuweza kutulia kidogo. Ni Senzo Mazingiza ambaye aliweza kuweza kunukuliwa na gazeti hilo la michezo la Mwanaspoti. Habari zinasema kwamba wakala wa mchezaji huyo pia anadai thamani yake ni dola 150,000 ambazo sawa na zaidi ya shilingi milioni 300 za Kitanzania ambazo zinatajwa kwamba ndizo fedha ambazo anahitaji yeye ili kuweza kujiunga na timu yoyote ama kuweza kusajiliwa na timu nyingine katika msimu huu wa 19-20. Yacouba aliyechana na Kotoko baada ya mkataba wake kuweza kumalizika amechezea mechi 7 mfululizo za ligi kuu ya nchini Ghana na hajafunga bao lolote wala kuweza kupiga pasi ya mwisho kwa maana ya kutoa asisti. Kwa hiyo Hans van der Pluijm ambaye yeye amepenyezewa kuhusiana na nyota huyo anasema kwamba ni nyota ambaye fedha anazozihitaji ama kitita hicho cha dola 150,000 kiasi cha shilingi milioni 300 za Kitanzania haziendani kabisa na kile ambacho anacho. Hivyo klabu za Yanga, Simba pia ziwe makini kuhusiana na nyota hao tofauti tofauti ambao wamekuwa wakitajwa kuweza kujiunga na timu hizi kongwe kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Na Hans mwenyewe anasema kwamba amekuwa akipata jumbe mbalimbali kutoka kwa mawakala pamoja na wachezaji ambao wanamwomba Hans van der Pluijm aweze kuweza kuwatafutia soko. Maanake ni kwamba waweze kupata nafasi ya kuweza kucheza kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, kwa sababu unafahamu Hans van der Pluijm amekaa muda mrefu zaidi pia kwa hapa nyumbani nchini Tanzania na amefundisha timu za hapa nyumbani nchini Tanzania. Hivyo wamekuwa wakijaribu kuweza kumshawishi ili waweze kuweza kupata nafasi ya kuweza kuja kucheza huko, na yeye kanuni yake au masharti yake ambayo Amejiwekea, anasema kwamba anahitaji mchezaji ambaye atakuja Tanzania basi awe na kiwango ambacho kitamzidi mchezaji mwingine ambaye yupo. Hataki kuweza kufanya masoko ama kuweza kuleta nyota ambao wanaweza kuja kuwa wabovu ama wasiwe na msaada kabisa katika kikosi ama katika timu kwa ujumla. Hivyo ndivyo ilivyo, na Yanga imekuwa ikihusishwa zaidi na Yacouba ambaye awali Yanga pamoja na Simba pia zote kwa pamoja zilihusishwa, lakini kwa mujibu taarifa ambazo zimekuwa zikitoka, Simba kama wamekuwa mguu nje pia mguu ndani, yani kama hawataki hivi, lakini pia kama wanataka hivi, kama wanashtua hivi, alafu kama kuna wakati wanatulia. Kwa hiyo chochote kinaweza kuweza kutokea, lakini hivyo ndivyo ambavyo ilivyo, na taarifa hizo ambazo pia nimeweza kuweza kupenyezewa na nimekufahamisha kwa uzuri zaidi. Ili kuendelea kuweza kufikia na taarifa hizi na nyingine nyingi ambazo tutaendelea kuweza kuzichapisha kupitia hapa, basi jiunge kwa kusubscribe kupitia Voice Kitaa TV kama bado hujafanya hivyo, lakini kwambia asante kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, na nafasi pia kuweza kutembelea kupitia kwenye mtandao wetu, kwenye ukurasa wetu wa mtandao wa Instagram rasmi kabisa Voice Kitaa TV. Unaweza kuweza pia kuweza kuacha maoni yako pale, alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Lakini pia unaweza kuweza kunifuata mimi hapa kupitia kwenye Twitter yangu pamoja na Instagram peke yake. Mimi natumia jina moja tu la Realboy Eva, andika REALBOY EVA Eva Kiswahili, itakuwa ni fresh na itakuwa ni mpango mzima.
Wape salamu.